Sidhani hata siku tatu zitafika zile.
Azidi.
Hazifiki. Kuna kitu nilimuona Ahmed Ally siku Tunisia. Nimeona akasema tunafurahi, tunafurahi. Nikakaya kazi. Kumbe uliona ile?
Akaizima kwa Elia Mpanzu.
Akachanganya. Akalia ile Mpanzu. Umeelewa baba? Bwana, kumbe una akili nyingi sana wewe bwana, una akili nyingi sana.
Akaizima kwa Elia. Mchungaji, kuna tetesi ambazo zimedumu sana muda mrefu kuhusiana na mchezaji Feisal Salum Feitoto ambaye anakipiga kunako klabu ya Azam FC, kwamba anatua kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa hizi zimeleta hisia tofauti kwa mashabiki na wapenda soka nchini. Tunasikia hivi sasa bosi mwenyewe wa Simba Mohamed Dewji ameweza kuvunja kibubu chake na kutuma ofa nono kunako klabu ya Azam FC. Sasa mchungaji, bila shaka taarifa hizi unazijua kiundani, tunataka tupatie uhalisia juu ya taarifa hizi. Je, hiyo taarifa ya Mo kumtaka Feisal kutua dirisha hili dogo kunako klabu ya Simba ni habari za kweli?
Hivi vitu vinaanzaga na tetesi. Hakuna kitu ambacho kianze na tetesi. Tetesi mwisho wa siku inakuwa kweli. Ndio masuala yale mtu alikwambia oh, Chama anaenda Yanga. Tetesi zikaenda, mwisho wa siku akaenda Yanga. Kwa hiyo tetesi kama hizi Feisal kwenda Simba ni jambo ambalo ni la muda tu, atakuja.
Anakuja Simba.
Na pale na siku na mapishano kati ya Manula kwenda Azam afu yule anakuja huko Simba. Kwa ndio kitu ambacho tunasubiria. Sasa shida usajili, watu wanaweza kaanza mazungumzo alafu mwisho siku yakakwama. Ama wakaanza mazungumzo yakafanikiwa. Ndio wale wanazoshangaa mbona alihusishwa kwenda timu fulani alafu akashindwa kwenda yeye.
Ajaenda.
Kwa hiyo haya mazungumzo tusubiri official ya Simba waje watudhibitishie kwamba tayari wamemsajili nani? Feisal. Kwa hiyo ni mambo ya kusikilizia. Ni vitu ambavyo havina uhakika mpaka tutakapoona kwamba tayari limetimia. Kwa hiyo ni vitu vya kusikilizia. Tusikilizie, itakapokuwa sawa mambo yatakuwa hadharani. Na Simba kweli kama watampata Feisali watakuwa wamepata mtu bora. Maana yake kwa Fadlu jinsi anavyompenda Chance Ahoua atabaki namba 10 ile ile. Ila hapa 8 anaweza kampeleka Feisali. Alafu 6 hapa akampeleka Kagoma. Ndio picha halisi inaonekana kama atasajiliwa.
Kwa hiyo
Maana mwalimu naye amependekeza sana Feisali aje Simba, aje Simba.
okay.
Kwa hiyo ni mambo ya kusubiri.
Kwa hiyo
Ni wakati tarehe 15 dirisha na ndio linafungwa, sio mbali. Kwa hiyo ndani ya wiki hii mpaka wiki ijayo tutapata jibu kamili.
Tumeona hata semaji Ahmed Ally amemzungumzia Feisal, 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 na kama wewe unasema ni pendekezo la Davis Fadlu kocha wa Simba, manake tegemea anaweza katoa Msimbazi muda wote.
Inawezekana. Ndio maana nakwambia mazungumzo siku zote yanaweza kaanza, lakini yanaweza akakwama au yakaenda mpaka mwisho. Kwa hiyo tusubirie. Hizo zote ni tetesi, na tetesi waga tunazisikiliza, maana tetesi zingine zinakuwa kweli. Kwa hiyo Feisali kuhusishwa Simba, na ukiona jambo linasemwa sana, ujue ukweli hauko mbali.
Kule huko mbali.
Yeah.
Au mchungaji umeagizwa na viongozi wa Simba usilopoke kwenye vyombo vya habari mpaka tukamilishe dili lote, msije mkasababisha taharuki kidogo kwa wapinzani.
Sababu unaweza kusema Feisali tayari, alafu ukashangaa usimuone, utakuwa umeharibu. Kwa hiyo lazima tuweke na mpaka kwamba tunaweza kusema kwamba ni tetesi, kuna uwezekano wa 70% kuja wapi? Kuja Simba Feisali. Hizi 30 tuziache, maana lolote linaweza likatokea hapo katikati. Si umeona Lawi? Lawi silikuwa 90%. Zile 9 ndo hakuja Simba. Kwa hiyo kuna vitu vingine mpaka uone mtu kaingia ndio unaweza ukamalizia, lakini tetesi waga zinagaga kweli, ila kwenye kukamilisha tetesi ni swali lingine. Kuhusishwa ni kwamba mpango upo na mazungumzo yapo, kwa sababu watu wengine wanaenda mbali zaidi wakakwambia kwamba inawezekana Manula akaenda kule, huyu akaja huku. Kwa hiyo mabadilishano. Kwa hiyo tusikilizie, na haya mabadilishano yataleta urahisi wa Manula kwenda nani ya Feisali kuja Simba. Maana wale wana shida ya kipa, Simba watampa yule. Kumbuka kipa huyo Yanga nao wanamtaka. Na nahisi mazungumzo yapo. Kwa kuna vita kati ya Azam na Yanga kumtaka Manula. Kumbuka Simba naye ataangalia unafuu wake. Je, nikimpeleka huko sio nitapata Feisali? Kwa hiyo vyote viwili vinawezekana.
Kwa hiyo inavyoonekana hapa ni rahisi Manula kwenda Azam FC kuliko Manula kwenda Young Africans.
Yeah. Na Yanga ametoa ofa nzuri kuliko Azam. Lakini kutokana kwa sababu wana uhitaji wa kumpata mtu kama Feisali. Kwa hiyo wao wataona afadhali yule aende kule ili huyu aje huko.
Kwa hiyo mnabadilishana bidhaa kwa bidhaa.
Ya, bidhaa na hela kidogo hapo maisha yanaenda.
Chukulia kwa mfano Feisal ametua Simba, pap! Ametangazwa kunako klabu ya Simba. Mashabiki wa Simba mtajisikiaje?
Tajisikia raha kwa sababu ni mtu ambaye tumemtafuta toka siku nyingi. Ni mtu yule anaendana na aina ya Simba jinsi ilivyo, na ni mtu yule wa makombe. Yule anahitaji makombe. Kule alipo kule pamefifia mno. Ni klabu kubwa lakini pamefifia mno. Lakini akija Simba atang'aa zaidi. Maana ni Simba Sina mechi timu za kimataifa anacheza. Simba ni timu kubwa, timu namba 7 kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo kuingiwepo Simba, yeye mwenyewe anatamani, yeye kama yeye anatamani icheze Simba. Maana atakamilisha, nimechezea Azam, nimechezea Yanga. Kwa sehemu iliyobaki ilikuwa ni Simba. Na yule mtoto toka siku nyingi alikuwa anahusishwa kwamba ni Simba. Toka yuko Yanga. Anaambia Feisal ni Simba, alikuwa anahusishwa hivyo. Kwa hiyo akija Simba itakuwa ni bora zaidi. Akikutana na kina Elia Mpanzu na kina Kibudi, Simba itang'aa zaidi.
Yeye mwenyewe mara kadhaa amewahi kuhojiwa na vyombo vya habari kumwambia Bwana Feisal, tunasikia unahusishwa sana na kujiunga kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Yeye amekuwa akisema ili jambo sasa kuzungumzia, ili jambo sasa kuzungumzia, labda amekatazwa asizungumzie swala hili.
Ujue wewe nikwambie kitu. Feisal anaipenda Simba. Tokea yuko Yanga. Na ndio maana amechinga mwambia, huyu jamaa anaipenda Simba sio nini. Na faida ya Feisal kuja Simba ni vitu hivi. Simba watapata mtu wa faulu ambaye ni Jean Charles Ahoua, anajua kupiga faulu ni goli. Feisal kwenye 18 anakufunga. Umeona faida hiyo? Ateba ndani ya box anakufunga. Kibudia anakulazimisha kufunga. Sio na maana. Elia Mpanzu naye anapiga mbali. Kwa Simba ana faida ya vitu karibu vinne kwa Feisal akija ndani ya Simba. Kwa hiyo mjumuiko huu Simba itafanya vizuri sana ndani ya ligi yetu. Kwa hiyo ningehitaji, kwa sababu duru la pili tunahitaji nguvu. Maana duru la pili litakuwa na nguvu zaidi na watu watahitaji ushindi. Ni kitu tutahitaji zaidi Feisal awepo ili gurudumu liende, na ndio maana Simba nao wametia mkazo.
Kwa hiyo ni swala la muda tu Feisal Zanzibar Finest.
Anytime, muda wote anatangaza ndani ya Simba.
Ndani ya Simba.
Muda wote anatangaza.
Kwa hiyo siri imekuja.
Nasema hivi, muda wote ndani ya Simba anatangaza.
Mchungaji umeamua usipige pige kona.
Muda wote atakuwa hewani.
Anakuwa mnyama.
Kwa hiyo tusubiri muda wote tu Feisal anatangaza. Sidhani hata siku tatu zitafika zile.
Azidi.
Hazifiki. Kuna kitu nilimuona Ahmed Ally siku Tunisia. Nimeona akasema tunafurahi, tunafurahi. Nikakaya kazi. Kumbe uliona ile?
Hapa akaizima kwa Elia Mpanzu.
Akachanganya. Akalia ile Mpanzu. Umeelewa kama? Bwana, kumbe una akili nyingi sana wewe bwana, una akili nyingi sana.
Akaizima kwa Elia Mpanzu.
Una akili nyingi sana.
Kwa hiyo ilikuwa ni kutupoteza maboya tu.
Bwana, kumbe na ulielewa. Bwana, umenichekesha kweli. Mimi ngajua nimeona peke yangu.
Na mimi niliona.
Na uliona eh? Yaani alienda alienda alienda, hapo baadaye
Akatukiza maboya.
sasa nikashangaa ile Mpanzu si anaye.
Anaye.
Toka Dar es Salaam anaye. Sasa anafurahi kitu gani?
Kitu gani?
Basi mchezo umeisha.
Umeisha.
Asante sana.
Tumalizie na hili la mwisho mchungaji, kuhusiana na mchezaji huyu Joshua Mutale. Tunaona anatoka, mara tunasikia anatoka, mara tunasikia yupo, lakini anatajwa Kipre Junior, winga hatari ambaye alikipiga Azam FC, hivi sasa yuko kule nchini Algeria. Tunasikia kwamba anakuja kuchukua nafasi ya Joshua Mutale. Je, mchungaji, hizi taarifa za kweli?
Mutale hizo habari bwana mimi sina. Unajua Mutale ni mchezaji mzuri sana.
Anasema anaondoka.
Nani anakuambia? Mashabiki tu hao. Yule mchezaji mzuri na mwalimu wa Simba anampenda, ndio maana watu mpaka wanalalamika. Kwa nini Joshua anaingia? Mwalimu anampenda kwa sababu gani? Kuna unajua mwalimu, hujamuona Jean Charles Ahoua anachezeshwa namba 10 ile mpaka watu wanalalamika. Oh, lakini sasa hivi wameshaanza kumuelewa. Mwanzoni kwa muelewa, lakini sasa hivi mfanya nini?
Wanamuelewa.
Wamuelewa. Maana yake hata huyu mchezaji namba 10, huyu unayemsema, naye duru la pili anaweza kufanya mambo makubwa zaidi. Ndio wale watu washika washabiki wasema tunaomba msamaha. Sasa unaomba kama mwalimu anajua anachokifanya. Mwalimu waga anaangalia mtu ambaye anafuata maelekezo yake. Watu wanapiga kelele lakini mwalimu anamwanzisha. Watu wanapiga kelele lakini anamwanzisha. Watu wanapiga kelele anamwanzisha. Kwa hiyo kwa ujumla tusubirie. Lakini yule bado ataendelea kubaki ndani ya Simba.
Joshua Mutale haendi popote.
Ya, ataendelea kubaki. Simba anahusishwa wachezaji hao ni wawili tu.
Wawili.
Anahusishwa wachezaji wawili. Sasa tutajua kina nani. Lakini hawa sababu nafasi ya huyu anayetoka sitakuwa ya Ayubu. Feisal ni mchezaji wa ndani. Kwa hiyo kwa ujumla tusubiri ndani ya siku mbili hizi, ndani ya siku tatu hizi tutapata uhakika mzima ni nani na nani. Alafu Simba anahusishwa na striker mmoja mweupe.
Mwarabu ni
Ni mweupe Mswahili.
Swahili.
Anahusishwa. Lakini sio hapa.
Sio hapo.
Alafu nahisi yule tayari.
Yule tayari. Ni Tanzania?
Sio Mtanzania. Na yule bwana kwa sababu haimbwi sana, inawezekana akafanya vizuri zaidi ndani ya Simba.
Sasa pale kuna Ateba, kuna striker refu kuliko goli Steven Desse Mukwala anatoka nani?
Mashindano ni mengi. Yeye mjajua mashindano ni mengi. Ili ujue hilo, angalia alivyoumia Diarra ndani ya Yanga, Yanga alivyohangaika. Kwa hiyo lazima uone wachezaji kama striker kama hao watatu wenye uwezo mkubwa.
Sasa kwenye Sasa mchungaji, kwenye nafasi za kimataifa sisi zitakuwa zimejaa?
Hapana. Kuna nafasi moja hapo itabidi ikavwe. Nani si upo Elia? Nani Ayubu, nafasi ya Ayubu. Ndio kwamba wachezaji ni wawili wanaosajiliwa.
Kwa hiyo hatujajua sasa kati yao Junior na huyo ni yupi ambaye atasajiliwa ndani ya Simba. Ila Simba ikimpata Junior alafu ikaja akampata na
Pesa.
Feisal, mimi nitakuwa nalala uwanjani kila siku. Nalala uwanjani huko huko.
Kwa hiyo utakuwa burudani tu.
Nakwambia itakuwa burudani sana. Sasa pale kuna watu wengine sasa Junior si kiungo yule. Si kiungo.
Winga yule.
Winga yule.
Winga pembeni yule.
Kazi kubwa hiyo.
Kazi kubwa. Ilikuwa ni hatari.
Itakuwa ni hatari kwa sababu hapo da. Tumwachie Mungu. Tumwachie Mungu.
Mchungaji, nikushukuru sana na nakutakia kila la heri.
Asante sana, Mungu akubariki na Mungu aibariki Nyasa TV.
Shukrani sana.
Asante sana.